Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tupo na mwanadada Zarina Hassan Zari Boss Lady, ambapo tumeweza kukuletea moja kati ya kitu ambacho aliweza kukiandika kwenye akaunti yake ya Instagram, lakini alikiandika kule kwenye Insta story, au sio?
Okay.
Na sasa hivi bwana, kuna kitu kingine tena ameweza kukiandika kwenye akaunti yake ya Instagram rasmi kabisa, na ndo kitu ambacho kimetufanya bwana tuje tukusanue mwana Together Online. Inavyoonekana ni kwamba toka awali hata kwenye ile content ambayo imepita niliweza kusema kwamba Zari ni moja kati ya mtu ambaye anachukia sana issue nzima ya umaskini.
Yeah.
Na leo sijui ni kwa nini ameamua kuzungumza hivi, lakini nahisi ni kwa sababu ya lile jengo lake, kwa sababu limeleta maneno maneno kweli.
Mengi sana.
Limeleta maneno mengi sana. Nimeona hadi Karima Story ameweza kusema kwamba aliposti Zari alafu akiwa pembeni mwa lile jengo na kusema kwamba hivi Zari umenunua kweli au ndo show off? Ina maana mastaa wakinunua kitu mpaka watuoneshe.
Mpaka tu.
Unaona, so kwa namna moja au nyingine unagundua kabisa kwamba kumbe kuna watu wengi ambao imewauma Zari Boss Lady kufanya vile, lakini kuna wengine ambao haijamuuma, lakini tu anapenda tu kuweka tu maneno maneno ili twakumchukiza mtu.
Yeah. Okay.
Unajua zile, kwa sababu unakuta mtu mwingine anaonesha anakuchukia, lakini in real sense hakuchukii.
Hakuchukia.
Unaona, hakuchukii na anapenda ufike mbali zaidi, lakini ndo hivyo kajiweke yeye hivyo kwamba aonekane anakuchukia chukia hapo na nini na vitu kama vile.
Kweli. Kweli.
So ili jengo limeleta mambo mengi sana, ndio maana hata mwanadada Hamisa jana baada ya kuposti ile video akiwa na Diamond Platnumz pamoja na mtoto wao ambaye ni Dylan, watu wengi wakaconnect dot na kusema kwamba yani Hamisa bwana kaona mwenzake kanunua apartment, yeye kaenda kununua nini?
Apartment. Kaenda kumpeleka mtoto kwa baba.
Ya, yeye kaenda kumpeleka mtoto kwa baba. Nimekaribia kusema department kama ambavyo wewe ulisema jana bwana.
Okay, department.
Ya, jana watu wamecheka sana.
Zari alinunua bana.
Kwamba Zari alinunua department ya Kiswahili. So baada ya hizi mishe kuonekana kuwa nyingi sana mitandaoni, ndo kile kitu ambacho tukakuletea mara ya kwanza kwamba Zari anasema kwamba mimi nitaendelea kusmile na kuwashangaza watu. Kwa nini Mungu anazidi kunibariki mimi na sio wao?
Okay.
Akasema kwamba wao wana mioyo mibaya, wana roho mbaya za kishetani.
Shetani. Okay.
Unaona, so baada ya kusema hivyo, sasa hivi tena akaja akaandika tena ujumbe mwingine kwenye akaunti yake ya Instagram, ambapo kaanza tena kuposti ile picha ambayo inamuonesha akiwa yeye pamoja na zile mbwa zake, mbwa ambazo Diamond Platnumz alizituma kwa wale watoto, aliwanunulia wale watoto na nini, zio zinawafurahisha hapa na pale, si unajua tena sasa hivi watoto wanakuwa wanaenda shule, so anabaki nazo nyumbani na nini, so ana furaha kama zote.
Yeah. Okay. Hapo abaki nazo. Unaona anafurahia sana sasa hivi.
So Zari akaja akaandika kwamba I was once a small town kid with a big vision, dream assured valid. Unaona kwamba nilikuwa ni mtoto mdogo sana wa mjini mwenye matazamio, malengo makubwa,
Okay. Malengo makubwa, mwenye ndoto zake.
mwenye ndoto kubwa.
Okay.
Anasema kwamba ndoto zangu kumbe bwana zina uhalisia ndani yake, zina ukweli ndani yake.
Zina ukweli. Kwa kipindi bado kwa mdogo sana alikuwa alishawahi kufikiria kwamba nitakuja kuwa superstar. Nitakuja kuwa mtu mkubwa kama anavyomtabia mtoto wake Tiffah kwamba huyu atakuja kuwa superstar, huyu atakuja kuwa mtu mkubwa. Kwa na yeye pia aliwahi kupitia katika zile ndoto za kwamba one day atakuja kuwa mtu mkubwa sana hapa.
Alafu anasema kwamba ndoto zangu zina uhalali, zina uhalali.
Zina uhalisia, zina ukweli ndani yake.
Unaona, so manake ni kwamba alianza akiwa ni mtoto mdogo tu wa mjini ambaye labda asingekuwa na ndoto, tusingekuwa tunamuona hapo alipo, angekuwa kwao kule wapi, Kampala kule ndani ndani huko analima, au sio?
Hapo alipo kweli.
Sasa na wewe ulisemaga siku ile kwamba Zari anatakiwa atupe chimbuko lake kwamba alianza kulima migomba.
Ya, yani amehaso, amemtia nje zipi, kwa sababu historia yake kwamba kaenda London, kaenda kusoma. Unajua mtu kaenda kusoma nje ya nchi basi unaona huyu tayari katoboa. Kwa hiyo bana angetuambia mimi bana nimepitia katika changamoto hizi, tumelala njaa karibia mwezi mzima, hivyo tu tunakula kwa majirani, Mungu anatusaidia, hivyo tunaishi.
Yeah.
Unaona?
So baada ya kusema vile bwana, naona hapa watu ni wengi ambao wamekuja kudondosha komenti zao. Huyu hapa anasema kwamba God is good all the time and he is able, kwamba Mungu ni mwema wakati wote na anaweza.
Wakati wote anaweza.
Kuna mwingine anasema kwamba now a big town billionaire.
Kwamba sasa hivi bwana ni big town Billionaire.
Billionaire. Mwanamke fulani ambaye ana pesa zake.
Wameshatoka kwenye lucky on, kwenye elfunea, elfunea akaja kwenye lakinea, millionaire, sasa hivi ni B.
Nao ni kwa hiyo Zari anaweza kuwa anamiliki B. Anaweza kuwa ana B kabisa Zari. B. Basi ana hela milioni 1,000 kuendelea.
Milioni 1,000.
Bilionea.
Sasa kama mtu anasema kwamba Zari is the boss.
Da. Kwa ana pesa zaidi ya B. Basi siku hizi B wanaichukulia tu poa. Wacha na sisi tupambane, one day tutamiliki, tutaitwa mabilionea hadi masilionea hadi mazilionea.
Huyu hapa anasema kwamba salamu zimefika na hawakuwezi.
Kwamba
Salamu zimefika.
wale wote ambao wana mahaters nimeshawafikia tayari na yeye hawamwezi.
Hawamwezi.
Okay.
Kuna kwamba dream assure Valde, I like that line. Anasema kwamba many likes kwa Mama Pinto.
Okay.
Anasema kwamba ndoto zako zina uhalali ndani yake.
Kweli.
Anasema nimependa sana hiyo line.
Okay.
Kuna mwingine anasema kwamba birthday loading Mama T.
Okay.
Birthday yake ina load kwa sababu ni mwezi wa 12 eh?
Na load. Ya mwezi wa 12.
Ya mwezi wa 12.
Okay.
Unaona, kuna sasa kwamba hivi kwa nini wewe dada ni mzuri hadi unakera?
Anajua kuwakera.
Napenda kuwakera. Unaona?
Okay.
Kuna sasa kwamba this photographer knows his job. Mama T, make him your own personal photographer when access is not nini around.
Round.
Unaona kwamba mtengeneze huyu photographer anaonekana anajua kazi yake vizuri.
Photographer wako awe kwako.
So anasema kwamba hebu mfanye hawa kwako bwana.
Okay.
Yeah. Anasema kwamba, anasema huyu, anasema kwamba today I make a wish kupitia wewe Mwenyezi Mungu Baba, kabla nini?
Kabla ya dedi.
Kabla ni dedi nipe uwezo, au kabla ya kudedi.
Okay.
Ya anasema kwamba kabla ni dedi, lakini anasema kwamba kabla ya kufa huyu jamaa sasa, Mwenyezi Mungu nipe uwezo wa kupambana na kujipenda kama Mama T hapa.
Okay. Okay.
Furaha yangu itokane na mimi mwenyewe na watoto wangu. Amen.
Huyo ni mwanamke huyo.
Huyu mwanamke anaitwa Hawa Lifestyle Cake.
Lifestyle cake.
Anasema kwamba leo bwana
Anafanya maombi.
nafanya maombi kwamba Mwenyezi Mungu kabla sijafa basi naomba na mimi nipambane nijipende kama ambavyo anajipenda Zari the Boss Lady, kwamba naye furaha yake itoke kwake mwenyewe, yani asipewe na mtu.
Najipenda the boss lady. Yeah. Yeah.
Ni kitu kizuri sana eh?
Sana sana. Furaha yako unajua wewe ndo kwanza wanasemaga furaha jipe la jipe mwenyewe na ujitengenezee furaha mwenyewe, usitegemee furaha kutoka kwa mtu. Je, siku mtu akiwa hayupo manake utakuwa na huzuni. Kwa hiyo ukijipa furaha mwenyewe ni fresh sana.
Anasema kwamba to be honest you are my really role model. Anasema since I was in high school till now you always be my mentor. Zari is the boss lady, that's why I always follow every, anasema kwamba every of your post to inspire me that one day I will be like you and everything will be okay inshallah. Anasema kwamba you are my indeed my role model. Alafu akaweka Zari the Boss Lady, I love you so much. Unasema kwamba I believe they are valid if you put more determination. Love, anasema kwamba love what you do. Anasema kwamba rust but not rest, trust and have faith in God in your journey.
Okay.
Anasema kwamba you inspire those who take you positively. Happy for you.
Kwamba yeye ana inspire wale watu ambao wanamchukulia positive.
Wanamchukulia positively.
Okay.
Na anamwambia kwamba happy for you.